Na salamu zikufikie kuwa ripoti zinatoka hapa Kahawa Gerezani Club. Tunavyozungumza ni kwamba duru la kwanza ligi kuu soka Tanzania bara tayari limetamatika. Young Africans wao wamembugiza Fountain Gate bao 5. Ile hamsa ambayo haijapatikana kwenye mechi ya kwanza ambayo walianza kuicheza mwezi wa 8 mpaka wanafika Desemba na kwenda kupatikana kwa yule ambaye wanamuita German Machine. Gusa achia muende kwao, wanayanga sasa hivi wanatamba nayo zaidi. Usisahau kuwa Simba Sports wao pia walicheza katika uwanja wa Liti pale Singida dhidi ya Singida Black Stars. Bao moja limetosha kuwasalisha wao kileleni. Hivyo wamemaliza raundi ya kwanza wakiwa wameketi pale. Sijui hali zao zikoje na ubaridi ni wa kiasi gani hapo kileleni. Mimi niko hapa kuzungumza na Mzee Juma Mtoro, shabiki wa Simba Sports, vivyo hivyo Mzee George ambaye leo hii amepatikana baada ya muda mrefu kutokuwepo. Nianze na yule ambaye mechi yake ilianza katika uwanja wa ugenini. Mzee Juma Mtoro, hali yako ipoje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama leo. Tumekutana tena hapa Kariakoo Gerezani Club kuzungumza masuala yetu ya mpira. Ni heri shehe wangu. Heri, tunashukuru hapo.
Hivi ukichukua 31 ukitoa moja inabaki ngapi?
Ukichukua 31 ukitoa moja inabaki 35.
30. Inabaki?
31, hebu rudia tena kwanza swali lako, sijakusikia vizuri.
Ndio kashashindwa ligi.
Imekuwaje hiyo?
Sijakusikia vizuri, rudia tena.
Kwani umepigaje hapo Mzee Juma?
Hapana. Rudia tena swali lako.
31 ukitoa moja?
31 ukitoa moja inabaki 30.
Ndio mechi ambazo zinakamilisha ligi kuu soka Tanzania bara. Alama moja imekufanya uketi kileleni. Niambie namna ambavyo umeitazama duru yote hii ya kwanza kabla hatujauangazia mchezo wenyewe.
Kwa kweli mbio zilikuwa sio za kawaida, mbio zenye ushindani, kila mmoja, kila timu ilikuwa inaonyesha uwezo wake wa kuhitaji pointi 3 au pointi 1 kwa kila mchezo. Kwa kweli mpaka kufikia jana juzi ile tunatamatisha mechi zetu 15 na tunakaa juu pale, tunaendeleza mwendelezo wa kukaa juu. Sio kazi ndogo kusema kweli, ni kutoa pongezi kwa wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, umeona bwana, kwa ujumla na viongozi wote kwa ujumla wa Simba Sports Club kutufikisha pale ambapo tulipokuwa sasa hivi. Nadhani ni juhudi zote za pamoja, wanachama, viongozi wote kwa pamoja tumefikia pale kwa umoja wetu.
Mzee George, hali yako ipoje?
Mimi mzima wa afya.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bana, mng'ao wa kichwa chako umenifanya nimkumbuke Miguel Angel Gamondi. Wewe unamkumbuka huyo mtu?
Namkumbuka kwa sababu alifanya mazuri kwenye timu yetu. Alifanya mazuri sana, lazima tumkumbuke kocha wetu. Alikuja akamkanda mtani hapa 5, akamkanda tena 2, akamkanda 1, mpaka anakuja huyu mwingine naye akapigwa zake za kutosha mara 4, mara 3, mara 4 mfululizo nafikiri. Na mara 5 tunaitarajia kwa sababu gusa achia umeiona bwana.
Mbona kama gusa achia imekupa unyonge hivi, sauti haitoki vile ambavyo Mzee George huwa anazungumza na wanakahawa Gerezani Club.
Nani Jafet, nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu kwenye mara mwisho ulivyonioji nilikupa tathmini. Nilisema Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa hawatatoboa iwapo kama mpira wenyewe ndio huu ambao ulikuwa unaonekana. Yanga wanasema sijui fitness, Simba wanasema sijui mpira wao kusuasua, wanajenga timu, hatutatoboa.
Najenga
Nikashauri kama tunataka tutoboe, turudi kwenye uwanja wa mazoezi na tuonyeshe kwenye ligi, kwa sababu mazoezi lazima urudi ucheze ligi ndio twende kimataifa, lazima uonyeshe. Sasa nashukuru kwa upande wa Yanga naona wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumeanza kukiona, kwa sababu kauli za mwanzoni wakati tunamtoa Gamondi, umemzungumzia Gamondi, upinzani wetu walikuwa wanasema tumekosea sana kumtoa kocha kwenye mashindano katikati, na kwenye mtazamo wa kawaida ni kweli kumtoa kocha katikati ni inaleta shida na ilitaka ituaminishe hivyo, lakini engineer Hersi sikujua maono yake ni nini. Alijua hao watapita kwenye moto, lakini baadaye watakuja kujua furaha.
kilichoongezeka sasa hivi kwa klabu ya Young Africans toka wametoka kucheza na TP Mazembe sare, wamerejea wakashinda bao 3, wameshinda bao 4, wameshinda bao 4, wameshinda bao 5. Tukijumlisha michezo ambayo wamecheza wakiwa wanaongozwa na mwalimu Ramovic ni michezo mitano ligi kuu soka Tanzania bara. Ni hamasa ndio imeongezeka zaidi kwa upande wa Young Africans au ubora umerejea?
Kilichoongezeka kama umemsikia jana Ramovic anahojiwa, aliulizwa swali kama hicho, akasema hivi, nilipokuja niliwaambia viongozi kwamba hawa wachezaji ni wazuri isipokuwa fitness yao imeshuka. Na ndio maana yule na Ramovic aliwaomba uongozi wamletee kocha wa viungo. Yule bwana amekuja na ndio umeona ile kazi. Sasa kilichoongezesha Yanga ni fitness imeongezeka na umakini na utayari. Yaani ile ndio kilichoongezeka Yanga mpaka sasa hivi.
Bana mzee Juma Mtoro, game haikuwa nyepesi sana kwenye uwanja wa ugenini. Singida Black Stars si timu ya kubeza, ni timu ambayo huwa inaonyesha hali ya kutaka matokeo pindi inapokutana na majiant, sio Young Africans, sio Simba Sports. Niambie namna ambavyo uliona ugumu wa mchezo wenyewe mpaka kupatikana kwa bao lenyewe.
Mchezo ulikuwa mgumu wa juzi. Singida walikuja na matokeo mkononi, walikuwa wanajua kabisa kwamba wana uwepesi wa kuiataki Simba mapema, lakini sivyo matarajio yao yalivyokwenda. Wakajikuta wanatoka mchezoni wenyewe, wanamvaa refari kwa kila faulo. Kuna faulo za zaili kabisa, mwamuzi akitoa action wao hawataki. Yaani nasema kwamba Singida walijitoa mchezoni wenyewe, na ndio maana watu tukatumia press ile baada ya kuwa wao wametoka mchezoni, tukatumia nafasi. Unajua Singida mara nyingi tunapokutana nao wale, mara nyingi huwa wanakuja, sijui wanakuwa na maagizo kama jana juzi ile mpira yenyewe hata ueleweki. Baada ya kuwafunga sasa, wakajua kumbe hii ni mechi. Ndio wamekaa chini wakaanza kupress mpira, wakaanza kucheza. Nakumbuka hata moja ile John Rupia aliingia ndani ya 18, bahati mbaya kuna moja alipaisha, kuna moja alicheza nani Kamara. Umeona bwana. Kwa hiyo ni hivyo, kwa maana kwamba light kama ile wangekuja na kusema kwamba sisi tunaenda kucheza na timu kubwa, tuache haya mambo mengine yaliyokuwa nyuma yetu tuyaache, tucheze mpira, tufuate sheria 17 za mpira. Mimi nadhani mpira ungekuwa wa ushindani zaidi, lakini wale walikuja na kitu tayari walishajiaminisha kwamba Simba sisi tuna uwezo wa kuwafunga muda wote, kwamba tuna uwezo wa kumaliza game muda wote. Na ukiangalia nyuma yake huku nyuma kuna shinikizo lililokuwa likiwasukuma au vipi, kuna ahadi walizopewa na watu wengine, basi ndio kile kilichowapelekea kwamba mimi naona kama wale watu ndio waliwapa mzigo Singida. Maana yake unajua kuna kitu kimoja bwana Jafet, Simba hii ya sasa hivi unavyoiangalia, utakapokuwa umekuja na maagizo umepewa raiza na babako au na mjombako, basi ujue pale wewe utaumia tu. Wewe unaona jamaa zetu wale kule Pamba,
Yaani Simba ikifahamu kwamba kuna maagizo nyuma.
basi wewe ndio utaumia mapema tu, na hata kama utachelewa mapema, basi hata kwenye dakika 88 wewe utakufa.
Sasa
Yaani hakikisha kwamba wewe unapona pale refari anapomaliza mpira ndio utapona.
Singida maagizo ya aliyekuwa nyuma yake ni nani?
Singida si tunajua, si mtoto wa Malalamiko FC. Umeona? Malalamiko FC yule mtoto wao.
Wanatokea mtaa gani wao?
Hao Malalamiko FC wanatokea bondeni kule kwenye chura. Si ndio maana unaona kwamba kafungwa Singida, lakini walikuwa wanalalamika wengine.
Wanatokea bonde la Msimbazi?
Hapana, kule kama unaelekea Magomeni, hapa kwa chini hapa kuna bonde fulani liko pale.
Hapa tunaitwa Jangwani.
Umeona? Hao Jangwani. Kumbe unapajua Jangwani. Wale wanaitwa Malalamiko FC. Kwa sababu wao wanapopiga magoli ya mikono hawaoni, watu hatuongei, tunatulia. Lakini juzi utafikiri kama wamefungwa wao, kumbe kafungwa mtoto wao. Umeona? Referee si nini si nini, maneno kibao wamekuwa wameazusha wao. Lakini sisi tunasemaje, ule ndio ubaya ubwela. Kama ile kauli mbiu yetu tuliyosema mwanzo, wao wakifukia mwanzo wa uwanja, sisi tunafukua mwanzo wa mwisho wa uwanja. Au vipi? Wao wakienda kushoto, sisi tunaenda kulia. Yaani tutajua pale mwisho wa ligi baada ya mechi 30 ni nini kilichokuwepo mbele yetu.
Niambie, kwanza furaha ya kuketi kileleni duru la kwanza, mechi 15 zinamalizika, lakini niambie pressure yako vile ilivyokuwa ulipopoteza mechi zako, lakini ulipotoa sare. Niambie mbio sasa jinsi unavyoziona za kuelekea ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mbio zimekuwa tight kweli, kwa sababu jamaa yetu tunaona tulikuwa tumempita kwa goli nyingi tu. Kwa hiyo na yeye anajitahidi sasa hivi, ambaye tuko naye karibu karibu, ambaye tuna utofauti wa pointi moja. Anajitahidi sasa hivi na yeye kupiga goli nyingi nyingi, ili mradi kwamba tuwe sawa pale, alafu baadaye tuangalie hii pointi moja wanatupita vipi. Lakini na sisi kwamba tushalijua hilo, japo tunapata ugumu sana kwenye kupata matokeo, tunapata goli moja goli moja kutokana na aina ya timu tunazokutana nazo. Lakini mtu akija ovyo ovyo atachukua 5, kama jamaa juzi alivyokuja Dodoma kachukua 5. Lakini mtu ukikaa nani Kagera, kama jamaa watoto wao wanawapa maagizo ndio hivyo, na kwa mechi ngumu, lakini pointi 3 lazima ataziachia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii Simba sasa hivi sio Simba ya kubeza. Hii Simba sasa hivi sio Simba ile ya kusema kwamba tunaangalia sio mtoe nani, kocha anapata tabu kwenye benchi akuja anaangalia muingize nani atoe nani. Hamna.
Akisimama Fadlu akigeuka, simama, nenda kapale, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, basi maisha yanaendelea. Ujue mtu anakufa muda wote.
Mzee Juma Mtoro, kwenye hilo bao moja, kabla sijaelekea kwenye maswali mengine kwa Young Africans. Young Africans pia waliwahi kuwa wanafunga bao moja moja, wakasema wanaenda na kamoja kwako, ila mwisho wamekuja kukiri kwamba lile bao lilikuwa linawapa pressure zaidi pindi ambapo mechi inakuwa ngumu zaidi, na kama hutokuwa na siku nzuri basi unaweza ukapoteza hilo bao moja wakakufunga wao ambao watakuwa wamewini mchezo. Niambie pressure ya vile ambavyo sasa unaona hizi uzito wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 24 25.
Labda mimi siitwi Juma Mtoro, mimi naitwa George.
Mr. George, kumradhi. Kumradhi.
Kwanza nataka nizungumzie hayo malalamiko. Malalamiko yako kwa wao wenyewe Simba ndio walalamikaji, kwa sababu kuanzia juzi tulianza kupiga 4-4 wameanza kulalamikia ule uwanja wa KMC tena wanataka kuhama.
Ndio walalamikaji wa KMC.
Hayo ni malalamiko. Hayo ni malalamiko. Yale wazee wa Dar es Salaam walikusanyana wakataka kwenda kwa Mama Samia kulalamika, mpaka wengine wakatoa kauli watavunja viti. Yale ndio malalamiko. Wewe umesikia Yanga wanalalamika hayo? Yanga ushawasikia wanalalamika kwenye media, wameita presi wanalalamika. Si Yanga tulalamiki, tunachokifanya tunakijua. Sasa namwambia Juma Mtoro, malalamiko yako kwenu, kwa sababu malalamiko hayo yameanza, unajua. Baada ya jamaa kupigwa jana 5, wameanza kusema hivi, GSM kaanza kutoa mshiko.
Mapema.
Sijui nani yule mchezaji Makame kaachia analipa fadhila. Wameanza malalamiko hayo kwamba wale wachezaji wa Yanga wameanza kujidunga sindano.
Yamerudia.
Malalamiko hayo
Sindano zimerudi.
zimerudi. Sasa tuliwaambia hii gusa achia, hii gusa achia italeta shida nchini. Na muomba Ally Kamwe abadilishe. Hii gusa achia italeta shida mjini na ishaanza kuleta shida.
Mapema.
Jana mtu tunampumulia hivi, hana amani. Ukiona mpira wa Simba na Singida siku ile, mpira umebakia dakika imefika 85. Benchi yote la ufundi limesimama la Simba, wanaangalia saa zao, pressure zimewapanda, wanajua tukitoka drone wakirudisha hawa Singida, Yanga anachukua kitu. Na Yanga akipanda pale baba, biashara imeisha.
Ile
Biashara imeisha. Sasa mimi nataka nikwambie Jafet, narudia kusema kitu kimoja. Yanga walipoteza zile mechi mbili, kulikuwa na shida. Na ndio maana uongozi makini ulitoa maamuzi magumu ambayo sisi wana Yanga alitumiza. Maamuzi yale ni magumu. Hao wengine hawa Simba hawasubutu kufanya vile.
kulikuwa kuna shida. Endelea, tusalie hapo hapo, kulikuwa kuna shida. Natamani kusikia kutoka kwa wanayanga walio wengi hawakuwa wanapaza sauti kuuliza kwa nini Kibwana Shomari achezi kwenye nafasi yake. Mbadala wake walikuwa wanamuweka Dennis Kane ambaye kiasili si fullback ya right anavyocheza Kibwana Shomari. Namna ambavyo mmemtazama kwenye hizi mechi ambazo amecheza hivi sasa, mnaona mlikuwa mnakosa kitu cha aina gani uwanjani?
Na ndio maana anakuambia hivi, uongozi makini unagundua jambo mapema. Hebu fikiria, kwa nini kwenye hiyo shida tukamtoa Gamondi? Na Gamondi alikuwa kocha mzuri. Unapoamua kufanya maamuzi mazuri, hata ukiwa na mwanamke mzuri kuliko, yani mtani kwako mzuri, kama amekuvunjia heshima unamtoa tu.
Lakini shida inaonekana pale ambapo matokeo yanakuwa ni hafifu yakiwa
Sijamaliza, nimekwambia hivi, ndio maana uongozi makini uligundua mapema shida ya kocha. Japokuwa alikuwa mzuri, lakini tulipogundua mapema tulimtoa. Ndio maana unakuta kina Kibwana walikuwa hawachezi, kina Faridi Musa hawachezi.
Kina Shehani
Rotation ile, umeona jana rotation, wanatoka watu wale vijana wanaingia, wanatoka,
Yanga ilikuwa ishasaulika kama ina kikosi pale.
ishasaulika.
Na
Watoto wanacheza. Sasa Gamondi alifanya shida ile na mengine yako ndani ya asili yetu wenyewe hatuwezi kuyazungumza kwa nini tulimtoa Gamondi. Shida moja kubwa ndio hiyo, hakuwa anawatumia wachezaji pasavyo. Sasa kinachofanyika sasa hivi, nyinyi mmeona kocha huyu aliyokuja hajasema amekuja. Kwanza huyu kocha walikuwa wanamtafsiri wanasema hivi alikotoka hakuwa na matokeo mazuri. Wao amepoteza mechi nne.
amepoteza mechi nne.
Maana yake kocha Fadlu alikotoka amebeba vikombe. Hiyo wao wanavyochukulia.
Yani Fadu Master.
Yeye alibeba vikombe. Huyu wa kwetu hakuwa na performance nzuri kwa alikotoka. Kocha anapokwenda kwenye timu ambayo imekamilisha usajili mzuri, kocha kazi yake ni ndogo.
Kuwafundisha mbinu na kuwajenga ki psychology. Ndicho anachofanya kocha huyu na uwezo wake anaongezea pale. Sasa haya yanayofanyika sasa hivi, nakwambia, yanayofanyika sasa hivi yataleta shida kwa sababu yashaanza malalamiko. Yanga hii inayocheza, na mimi nikwambie Jafet, mechi tuliocheza jana, kama uliona ule mpira gusa achia, watu wamecheza wamepata matokeo kipindi cha, kwa sababu timu kubwa inapata matokeo kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili mnaonyesha watazamaji mpira unachezwa vipi.
Nilikuwepo nikaushuhudia mpaka ya kama imeonekana
Ndio alocheza Yanga, burudani.
burudani.
Matokeo yake hawakuwa na haraka Yanga. Papa papa wamepoteza, wamekula la nne, papa papa wamechelewa, wamekula la tano. Magera mimi nilitarajia afike 7. Sasa nikwambie, tunatuma salamu TP Mazembe. Watajiuliza ile drone waliipataje?
Yaani hata na wewe mzee Mtoro unasema hivyo kwamba watajiuliza.
Mzee, mimi sio mtoro.
George Mtoro, umenipa nini Mtoro?
Mimi sio
Mbona
si wachawi hawa.
Hao baya bwela
Hawa wachawi.
mpaka jina mzee
ushakuingia.
Hawa wachawi.
George.
Hawa wachawi. Sasa hivi hawa mimi nakwambia hawa wana pressure. Hawa wana pressure. Japokuwa mimi natembea na vidonge lakini hawa wana pressure. Na hivi vidonge nimemletea huyu, sio vyangu. Unaona?
Sio vyako hivi.
Hawa wana pressure. Na pressure wanajua sasa huyu mwanaume. Jana walikuwa wanaongea wengine kwenye mitandao wanasema hawa wameanza hivi hawa. Hawa wameanza hivi. Wakichomoka tu wamekwisha. Mimi nakwambia Jafeti, subiri mpira utauona sasa hivi.
Hebu niambie kabla sijaelekeza swali la mwisho kwa mzee Juma Mtoro, mzee George, kwa hizi mechi ambazo zimekupa matokeo na ni matokeo mazuri kwa upande wako, hali unaowatazama wachezaji wako, hamasa yao vile ilivyo, salamu zipi sasa kwa upande wa klabu bingwa? Unaupindua mwaka na unaisaka tiketi ya kuitafuta robo finali. Hukuwa na mwanzo mzuri, lakini unaona kabisa kwa namna ambavyo wachezaji walivyo kuna matarajio mazuri unatamani kupata kutoka kwao.
Jafeti, tunaamini 100% Yanga itafanya vizuri kwa sasa hivi. Hiyo naitamka. Itafanya vizuri kwa sababu gani? Awamu ya kwanza ya mashindano ya klabu bingwa tulifanya vibaya kutokana na changamoto tulizokuwa nazo. Moja, changamoto ya kocha. Mbili, kocha aliharibu mfumo wa wachezaji kutokea nyumbani, ilituharibia mwelekeo wa timu. Kila mchezaji alikuwa huru, wengine mlikuwa mnaona kwenye mitandao vitu vyao wanavyofanya. Cha tatu, hata rotation ya wachezaji ilikuwa haipo, hafifu, fitness ilikwisha. Sasa hivi alafu wachezaji wengi walikuwa wagonjwa, Wengi walikuwa wagonjwa, maana hata performance yetu ilishuka. Sasa hivi timu imekamilika. Timu imekamilika, nyuma kule full mask na boka wote wapo. Yaani sasa hivi tunaenda kucheza, hatutakuwa na excuse yoyote kusema labda kama tukifungwa tutakuwa tumefungwa kihalali. Kama tukitolewa klabu bingwa tutakuwa tumetolewa kihalali, kwa sababu Yanga imekamilika.
Yanga imekamilika mzee Juma Mtoro, wanaenda kwa TP Englebert Tupwisa Mazembe. Niambie kwa upande wako wewe ambavyo sasa unaitazama Simba Sports, mnajificha mle mle kwenye kuijenga timu au tubebe neno la Eli kwamba ndo mwamvuli pekee unaowakinga ili kumfukuza mwizi kimya kimya ambaye ni kombe ama mwanamwali wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Sisi hatutumii kauli kusema kwamba labda tunajificha. Sisi huo ni mpango ambao uliokuwa umeandaliwa toka mwanzo wakati tunaandaa timu yetu, kwa sababu tulitoa asilimia kubwa ya wachezaji tukaingiza asilimia kubwa ya wachezaji. Kwa maana bado ndo kauli yetu tunaenda nayo, isipokuwa matokeo yatakayotokea yoyote sisi tunayabeba. Umeona bwana? Na ukirudi kuangalia kwenye huko tunakoelekea kwenye klabu bingwa na kwenye mbio za ubingwa wa ligi ya NBC, sisi tuna matarajio.
Upo shirikisho lakini
Nimesema kwamba matarajio ya kwenye nani za kweli, sorry, kwenye federation na huku nani na klabu bingwa ya Tanzania. Umeona nimeimisi sana, tutarudia baadaye.
Sio yako hiyo.
Umeona bwana? Ni hivi, ni kwamba sisi tumejipanga na tunatarajia kufanya mazuri kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nayo, aina ya benchi la ufundi na mipango ambayo tulikuwa tumeipangilia katika timu yetu. Ukiangalia katika hizi mechi zetu za NBC, umeona bwana, tunazopigana hapa sisi tunapigana kiume kweli kweli, kwa sababu unapoona Simba anapoingia uwanjani ujue si kwamba anacheza na yule mpinzani anayekutana naye katika zile dakika 90. Kuna watu wako nyuma wanatuangalia, umeona bwana, kama wanatuangalia kuna Singida, sio kuna nani, kuna nani wanatuangalia, umeona.
Malalamiko.
Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba hatuwezi tukapoteza pointi, hatuwezi tukadondoka pale juu kutokana na nini?
Kwamba kuna watu wanainyemelea ya nafasi. Kwa hiyo tunapigana kiume, tunahakikisha kwamba pale hatutoki. Hata kwa goli moja, hata kwa dakika 85 wewe utakufa tu pale. Umeona bwana? Ni hivyo. Na ukiangalia kule sisi tayari tushakaa kwenye jedwali zuri. Au vipi bwana? Sisi tunasubiri, na kuna kauli iliyotoka CAF kusema wale jamaa kule watu, maanake kuna watu, kuna baadhi ya wenzetu hapa, watani zetu, oh, wavuja viti sio nini, lakini juzi CAF wametoa jawabu, umeona kwamba nani alihusika na zile fujo, kwamba watu wamepigwa kule 120 dola ya Kitanzania, umeona bwana, 119 kama sikosei.
Nini imeenda kuingia?
Ukiangalia kule wamepigwa tena faini, wachezaji wao wameondolewa karibu mechi mbili, umeona, na wamefungiwa kutokuwa na washabiki. Hiyo sisi kwetu advantage. Kule tunaenda tunachota zetu mbili, kishindi tatu, ikishindikana tunachukua moja tukiweka pale, mambo safi. Hawa jamaa waache wapige pige kelele tu.
Malalamiko Jafet, mimi narudia tena. Narudia tena.
Unanyang'anya kipaza wewe.
Mimi narudia tena Jafet. Hawa ndio watu wenye malalamiko. Mimi nikwambie ukweli.
Sasa
Wewe mwanaume unaenda kupambana. Kwa nini uhisi kuna mtu yuko nyuma yako? Mbona sisi hatuhisi? Sisi kwanza Simba hatumfikiri kama anaingia kwenye anga zetu.
wewe huwezi kuishi kwa sababu wewe una watu
Hata kama anaingia kwenye anga zetu, sisi hatuna shida naye. Simba wanaanza malalamiko, wameshaanza. Angalia maelezo yake. Anakwambia tukienda kucheza watu wako nyuma yao. Nini wewe kimataifa?
Wasiwasi wa nini?
Haya kule kimataifa na sisi tupo.
Kwamba mnacheza sana mechi zao.
Kule kwenye michezo yao kimataifa hatupo. Manake kama kule tupo na kule tupo.
Nyie mpo klabu bingwa.
Alafu ngoja niwaambie, wale Waarabu waliopigwa faini sio kwa sababu ya mechi yao ya hapa. Wale walishafanya matukio kwenye mechi zile za kule, ndio wamewaadhibu.
Kwa hiyo hii hapa unaiondoa.
Hii hapa tunaondoa, wala haiwahusu.
Sio miongoni mwa adhabu.
Haipo. Ile wamepigwa ile kule, wameambiwa wasingize washabiki kwa sababu washabiki wao walishakuwa disturbance toka kule. Sasa mimi niwaambie, hawa wanatapatapa. Na kama wanatapatapa kwa mpira huu hatufiki, kwa sababu wewe kama una uhakika sasa hivi wamerudi kigoli kimoja kimoja tena cha mbinde. Sasa hivi kivuli kile cha kujenga timu ndio wanatembea nacho. Umemsikia hapa anasema kwamba unajua sisi tulitoa kikundi. Wewe umechukua wachezaji kina Mkwala, kina Mtale, wachezaji wa kimataifa wakubwa, umewaleta hapa. Kule walikuwa ma MP, wafungaji bora, kina Haua, kina nani. Leo unakuja hapa kuna yule nani? Mpanzu. Si alikuwa benchi muda mrefu. Mbona amekuja na perform moja kwa moja? Mimi nampongeza Mpanzu. Japokuwa hajaanza kufunga je nini, lakini unaona huyu mchezaji.
Unaona?
Sasa wengine kwa nini unatia mashaka? Juzi juzi nimemwona kwenye mtandao anamsifia Mpanzu. Leo wale wamekaa zaidi hata miezi minne mitatu sasa hivi bado anataka kuleta shida.
Mimi na wewe unategemea Peti, wewe unategemea kwa mfano shughuli anayoifanya sasa hivi Mkwala, wewe unategemea nini?
Kivipi? Wewe Mtale mbaya. Mtale mbaya. Mtale mbaya.
Kama hajafunga anasababisha, wewe unategemea nini?
Mtale
Mtakaa mimi nimzungumzie sasa hivi wakati kitu anakifanya.
Mkwala huyo Mkwala mmemtukana.
Kwa sababu ukiangalia goli la juzi, yeye ndo amesababisha. Umeona, piga ni kupiga, kaikosa, ameweka kati, watu wamegombania, twende huku.
Hawa hawana timu, wanasua sua.
Umeona, huyu mzee sasa kashapotea step.
Eh bana, ni tarehe 30, tumesalia siku moja tu kumaliza mwaka 2024. Pengine labda zikawa ni burudani za mwisho mwisho kuzisikia kutokea hapa Kahawa Gerezani Club. Sisi tunaendelea kupata maoni ya wadau tukiwa tunaelekea ukingoni wa mwaka 2024. Simba Sports wenyewe wanakuambia wanajenga timu, lakini huku wanamfukuza mwizi kimya kimya. Vivyo hivyo mzee George anakuambia kwamba mambo ni mazuri na 100% za wao kuvuka kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika anaziona kwa upande wa klabu ya Young Africans. Vipi itakavyokuwa tukiupindua mwaka, Young Africans ana kibarua cha klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunasubiri kuziona dakika 90 zitakuwa na matokeo ambayo yatarejesha matumaini zaidi kwa upande wa Young Africans au kwa upande wa TP Englebert Mazembe. Wote wanategemeana, kila mmoja kufufukia kwa mwenzake. Asalamu alaikum. Kutokea hapa langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu.